Okay, tunaendelea na mada yetu ya kwanza. Leo tunaenda kusoma ya swala la prime factors kwa kutumia factor tree. Prime factors ni vigawe tasa au namba tasa. Unaenda kuichanganua namba kwa factors zake ambazo ni tasa. Tuliona factors kwa namba za kawaida, factors za namba za kawaida. Lakini tunaenda kuangalia kwa namba tasa zinazounda namba fulani. Kwa hiyo ukiambiwa prime factor ni namba tasa ambazo ni factors za namba fulani. Ukiangalia 10, factors zake ni 2 na 5. Ukiziangalia kwa makini 2 na 5 ni tasa, kwa sababu unakumbuka tasa ni namba inayogawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni hizo tu, hauwezi kuendelea tena mbele. Kwa 2 na 5 ni factors za 10. Hiyo ni njia ya factor tree kwa njia ya matawi. Njia ya matawi ni kuonyesha kwa viboko, kwa staili hiyo, lakini pia unaweza ukapewa namba nyingine uandike factor zake kwa mfumo wa factor tree. Namba 20 for example, andika factors, prime factors tunasema ni namba tasa, factor ambazo ni tasa au vigawe tasa. Vigawe tasa. Vigawe tasa vya 20 ni factors za 20 ambazo ni namba tasa. 20 anaundwa na namba ndogo kabisa ni 2 ambayo ni tasa. Lakini ukiangalia 2 mara ngapi iwe 20? Mara 10. Lakini ukiangalia kwa makini 10 bado ina namba ndani yake ambazo ni 2 na 5. Kwa ukiangalia 2 na 5 tayari ni tasa. Kwa factors za namba 20 ambazo ni tasa ni 2, 2 pamoja na 5. Kwa hapa tunatumia namba tasa au factors ambazo ni tasa. Kwa ukiambiwa prime factors ni vigawo tasa, namba tasa zinazounda namba fulani. Hiyo ni namba 20. Namba moja sio tasa, ndio maana haipo. Kwa hiyo ni 2, 2 na 5 ndio factors za 20 kwa kutumia factor tree au matawi. Lakini pia unaweza ukapewa swali jingine pia, labda ni factors za ngapi tuseme. Swali la tatu tuseme question number 3, factors za labda namba ngapi tuchague ambao unaweza kupata factors zake ambazo ni prime factors by using factor tree. Swali la tatu tuangalie labda namba 42. 42 factors zake ambazo ni prime factor. Tunatumia leo vigawo tasa au factors tasa za namba fulani. 42. Ukiangalia kwa makini 42 ni 2 mara ngapi? 2 mara ngapi? 2 ni tasa. Lakini ukizidisha mara ngapi unapata 42? Sawa sawa na 20 na ngapi? 1. Kwa kumbe 2 mara 21 unapata 42. Lakini 21 bado ni namba kubwa. Ijapokuwa 21 sio tasa pia. Kwa lazima tuzitafute namba tasa zinazounda 21 ni 7 na 3. Ukiangalia kwa makini 2, 3 pamoja na 7 ni namba tasa. Kwa hiyo tayari tumeandika vigawo tasa vya namba 42. Kwa hiyo tunatumia vigawo tasa, tunatumia factors ambazo ni tasa. Kwa hiyo ukiambia prime factors ujue hizo ni namba tasa zinazounda hiyo namba. Kwa hiyo utaigawanya namba katika mfumo huo wa matawi. Ziko njia nyingi, lakini tunaangalia njia ya matawi ambayo ni factor tree. Waweza pia tafuta namba nyingine ili kujipa mazoezi zaidi, kujizoeza kuitumia hii factor tree kutafuta prime factors za namba. Kwenye swali la 4 tujaribu tuone labda namba ngapi tuchukue kubwa zaidi, nafikiri itatusaidia sisi kuelewa zaidi. Tukichukua 120 au ni mia ngapi, tutajaribu kuangalia namba ambayo ni kubwa zaidi ya zile tulizozifanya mwanzo. Tuchukue 42, 420 ni kubwa. Tuone 420 kwa factor tree itatupatia, ni namba kubwa kidogo. Kwa factor tree inatupatia ni 2 mara ngapi iwe 420? Ni 2 mara 210. Bado 210 ina namba ndani yake ambazo ni ngapi na ngapi? Unakuja kugundua ndio itaweza katuletea, lakini pia sometime au muda mwingine unaweza kusema kama sijaambiwa nitumie factor tree, naweza nikatumia njia nyingine kwa namba kubwa hizi, hiyo njia nyingine inaweza ikafaa. Ni njia ya vibox vifuatavyo. Kwa hiyo hii namba ni ndefu sana, kwa factor tree nitashuka parefu sana. Lakini nikiambiwa nitumie factor tree, hata kama namba ni kubwa nitatumia factor tree. Ila tujaribu njia nyingine ambayo yeye yenyewe nayo ni njia ya kuainisha vigawo tasa. Ni njia ya haya mabox, lakini ni njia ya kugawanya pia. Mfano 420 unaingiza kwenye hizo box Namba tasa ya kwanza ni 2, ndio namba ndogo tasa kabisa. Ukigawanya hiyo 4 kwa 2 inabaki 2. 2 ukigawanya kwa 1 inakuwa 2, ukigawanya kwa 2 inakuwa 1, na 0 inakuwa kugawanya kwa 0 kugawanya kwa 2 inakuwa ni 0. Unagawanya tena kwa 2. 2 ya kwanza kugawanya kwa 2 unapata 1. Alafu ukija namba ya katikati ambayo ni 1 na 0 kugawanya kwa 2 unakopa, inabakia 105. Kwa hiyo kila namba unaigawanya kwa mbili mbili uone, kwa sababu namba tasa ndogo ni 2. Kwa hiyo inabaki 105 ukigawanya 210 kwa 2. Ukichukua 105 ukiigawanya kwa 2 unaona haigawanyiki. Kwa hiyo unatafuta namba tasa nyingine kubwa kuliko 2 ambayo itakuwa ni 3. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo 3 itagawanya, tutabaki na 35. Ukiangalia 35 inagawanyika kwa namba ngapi? Kwa 5, kwa sababu 5 ndio namba tasa inayofuata baada ya 3. Baada ya hapo itabaki 7. 7 haigawanyiki kwa namba nyingine zaidi ya 7. Kwa sababu kugawanya kwa 7 inabaki 1. Kwa hiyo tayari factor zako zimepatikana zote ni 2, 2, 3, 5 na 7. Hii ni njia nyingine ambayo nayo sio factor tree. Kwa kama hujaambiwa utumie factor tree, unaweza ukatumia hii au ukatumia factor tree. Ni wewe uamuzi wako wa kuchagua njia ya kutafutia vigao tasa vya namba. Unaweza ukatumia factor tree kama umeambiwa, kama hujaambiwa unaweza ukatumia njia yoyote, factor tree au hii tulioitumia sasa hivi kwenye kutafuta prime factors za 420. Tutafute swali jingine ambalo tunaweza tukatumia factor tree. Hii tumeshatumia njia nyingine, hii nayo utaihifadhi kichwani kwa ajili ya matumizi ya baadaye kama umeambiwa tafuta prime factors za namba kubwa na hutaki kutumia factor tree. Unataka kutumia njia nyingine utatumia hii. Lakini kama umeambiwa utumie factor tree, utalazimika kutumia factor tree. Kama hujaambiwa utatumia njia yoyote, either factor tree au hii tuliyotumia sasa hii. Swali la tano. In question number 5 tunataka tutafute prime factors za namba 40 na ngapi? 48 au 42, whatever, tutafute namba. Use factor tree. Kumbe kwenye maswali anaweza akakwambia tumia factor tree. Asipokuambia ndio unaweza kutumia hiyo njia tuliyoitumia hapo nyuma. Tutumie factor tree kutafuta factors za 48 for example. Kwa kumbe nikiambiwa nitumie factor tree nitatumia factor tree. Nisipoambiwa nitachagua njia yoyote kati ya factor tree au ile njia ya vibox. So 48 inaundwa na 2, lakini 2 ukigawanya kwa 48 unapata 24. Kwa hiyo ni 2 na 24. Lakini 24 bado ina namba ndani yake ambazo ni 2 na 12. Sorry. Lakini pia 24 ina 2 na 12, lakini pia 12 ina 2 na 6. Lakini pia 6 bado ina namba ndani yake mpaka tupate namba ndogo zaidi ambazo ni namba tasa ndogo zaidi. Ndani ya 6 kuna 2 pamoja na 3. Kuna kuja kugundua kumbe prime factors zinakuwa zimeshapatikana zote mpaka tupate namba ndogo zaidi, namba tasa ndogo zaidi ambayo haigawanyiki zaidi. 2 na 3, kwa namba yetu imeisha. Kwa vigao tasa vya hii namba 48 ni 2 2 2 2 pamoja na 3, 2 ziko 4 na 3 1. Hizo ndio vigao tasa vya hiyo namba. Ukivizidisha unapata hiyo 48. Yaani maana hapo unavyovionyesha kwamba umevizidisha, maana yake itakuja 48, 48. Kwa hiyo ni factor tree, na njia nyingine ambayo sio factor tree pia tumeshakuonyesha. Kwa hiyo hapo upo capable kufanya maswali ya kutafuta prime factors, vigao tasa vya namba kwa kutumia factor tree, njia ya matawi au ile njia nyingine ya vibox. Kwa from now and then you have to try questions. Unatakiwa kujaribu maswali ambayo hayo maswali yatakusaidia wewe kuweza kujipima kama uko correct au la.